Unaitaka hisabati, mimi nakuambia kwamba michezo takriban 8 mpaka michezo 9, mnyama anapokuwa akicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa anapata matokeo. Leo hii kulikoni, wamefeli wapi?
Sikiliza wewe. Kuna kitu ambacho kwanza ukiongelee hapa mshinda kugundua. Simba ipo katika mzani mkubwa sasa hivi. Voice level juu. Unaongelea kuanzia nafasi ya 5 kupanda juu. Yaani hapa Afrika, yani Afrika kuna timu zaidi ya 500. Simba tupo katika nafasi ya ngapi? Ya 5. Ndio vilabu ambao sisi ni walimu watakao tuwafundishe watoto. Ndio maana Simba hata tukiwasha mshumaa kwa Mkapa tunafungiwa mashabiki. Yaani sisi ni wakubwa, ni kioo tunaangalia na timu ndogo. Yanga nayo anatuangalia sisi. Kwa hiyo sisi tukiwasha hata mshumaa kwa Mkapa tunafungiwa. Yanga kukusanya majani kukusanya pale uwanjani kuwasha moto afungiwi kwa sababu ni wadogo.
Nani hao?
Yanga wakichukua majani wakusanye mabiu waweke pale, wawashe moto afungiwi. Sisi tukiwasha hata mshumaa tunafungiwa. Kwa nini? Sisi ni wakubwa. Kwa hiyo mkubwa huwezi kufanya kosa ukaangalia. Ndio maana sisi tutoe nini? Elimu kwa nani? Kwa watoto. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoongelea Simba, wewe umesema tumecheza mpira mbaya. Sisi tunajua.
Sijasema mpira mbaya.
Wewe umesema tumecheza mpira si roho imeshika juu.
Mmeshindwa kupata matokeo.
Sawa. Mpira wa tekniki. Hii hapa ni michuano ya kutumia tekniki. Yaani unafanya nini? Unatumia tekniki formula. Tekniki nini? Formula. Ukitumia tekniki formula ndio matokeo hapo unayapata sasa Simba. Kwa hiyo tumeshinda ngapi?
Moja.
Hapa tunatoa ngapi sare?
Moja moja.
Nani kabaki, nani kaenda? Tekniki. Yanga msimu uliopita hajashinda goli 10 mechi ya kwanza. Mechi ya pili hajashinda goli 8. Mechi ya tatu goli 10. Alivuka kwenda robo alienda. Technique football. Hiyo ni technique football. Ndio ile hapo. Hiyo ndio Simba. Yaani sisi Simba tukikaa hivi tunatumia vitabu. Ngoja nikuelezee kidogo Soa. Soa ni mchezaji ambaye unaweza kumuona kawaida. Hapo natumia elimu kidogo. Kuna utofauti wa Soa na kuna utofauti na Mkwala. Mkwala, nisikilize, ndugu wangu, sina kupa elimu nikusaidie wewe na waandishi wenzako na watu wanaokuangalia. Mkwala ni forward, Soa ni striker, two different party. Utaalamu baba huo.
Mimi nilikuwa nataka
Tulia baba, tulia. Kama natumia elimu. Nimekaa chuo mwaka na nusu, nimetumia bilioni 2 kupata elimu. Wala
Kuna kitu nilikuwa nataka nikijue kutoka kwako.
Ngoja. Ngoja kwanza. Utofauti wa Soa na utofauti na Mkwala. Mkwala ni forward, Soa ni nini? Ni striker. Forward kazi yake anahangaika uwanja mzima, anapocheza Mkwala anatembea mpaka pembeni, anatembea na mabeki hapa katikati kuna kwa free. Ndio maana kina Hawa kazi yao atakuwa afanye nini? Wafunge, hawana tuangusha. Nadhani umeona. Lakini uwepo wa Soa, Soa anapocheza anakaa kwenye box kwa sababu ni striker natural. Kwa hiyo anakaa pale kwenye box atakafunge muda wote. Anakuwa anakaa na mabeki. Kwa hiyo hata namba 10 na mawingu anashinda kuingia kwa nini? Kwa wakati.
Bwana, sawa sawa.
Hapo nimetumia elimu ya chuo.
Mimi nataka tujiulize na yeye kitu kimoja. Kwa mfano, Young Africans angekutana na hawa Kigoma United.
Mama yangu tusikitike. Yanga asingekuwepo. Hii timu ingecheza na Yanga usingeiona saizi. Narudia. Hii timu ingecheza na Yanga saizi tunaongea mengine. Na hakuna timu mbovu msimu kama Yanga. Hakuna timu mbovu kwenye ligi jamani. Ya Dodoma Jiji nawaambia na hapa taarifa. Dodoma Jiji, Mbeya City, Sika Kagera Sugar, wote wanacheza ligi kuu. Hakuna timu rahisi kupata matokeo kama Yanga. Narudia. Na hapa kodi, hakuna timu mbovu kwenye ligi kuu kama Yanga msimu huu. Ni timu ambayo imesajiliwa wachezaji wa kawaida, ni timu ambayo imeleta kocha kwa anafundisha nasari, hamna lolote. Kocha anafundisha watu wanalalamika jukwaani kule. Mpira linapigwa tayari eleweki, limebutuliwa kule, limepigwa kule, limeenda huko. Mfumo hakuna. Mpaka inge Pacome na mwenzake Max ndo alisababisha matokeo.
Lakini Mandala, nimesikia mazungumzo anasema kwamba kiwango alichocheza Young Africans jana na ambacho Simba amekionyesha leo ni kama Idi kumuita Idrisa tu.
Sikiliza, Besa, wewe mtu wa mpira. Wewe hapo mtu wa mpira. Unaona leo umeangalia uwanjani. Na jana umeangalia Yanga vizuri tu. Simba leo kuna kitu, kuna sehemu tumeruzi, ndio maana mlaumu wa wao kwa sababu alishindwa kutumia nafasi yake kucheza kama namba ngapi? Namba 10. Lakini kila mtu kacheza kwa uwezo wake. Nikuulize swali, Morris Ibrahim ulimuona kipindi anacheza?
Nani?
Morris au unaweza kumuita mtoto wa Ronaldo Dilima. Ulimuona? Ulimuona leo uwanjani? Ka perform.
Nimemuona kaka.
Kante ulimuona uwanjani Kante? Ka perform, umeelewa vizuri?
Nimemuona.
Wachezaji wa Simba wana perform ila kuna sehemu kidogo udhaifu unakuwepo. Hauwezi kufananisha na lile pira gimbi la jana. Lile.